Wa ngozi, mwili wake wote ulikuwa mweupe na anatoa nyama, na ungekaa hata ungekaa karibu na mimi. Kumbuka unazaa mtoto na anatoa harufu kama maiti na ako hai. Ukishika nyama inatoka inabaki kwa mkono. Tulimuoshea mpaka maji ya pilipili. Oh, mayogea pilipili. Maji ya pilipili na ndula ndula tulimuoshea. Baada ya kwenda hospitali ikashindikana. Kumbuka nilihangaika. Kakamega hapa ndio ilikuwa hospitali ya mwisho daktari kuandika, akaniambia mama, mahali umetoka na hii mtoto tangu azaliwe, angekuwa mtu wa kupona angepona. Hii stage yake ni mbaya. Vumilia afe, afiki mbali. Kumbuka daktari nakwambia kama ni wewe ungefanya nini? Unauza shamba ukitibu mgonjwa, unauza ng'ombe ukitibu mgonjwa. Sasa ilipofika hiyo hali haikuwa rahisi kwangu na mume wangu. Tulitamani mpaka kumkata na panga afe. Umaishi na mgonjwa yani unamubeba anakaa kama mzigo. Unamtoa nje kama mahindi, unamuingisha kwa nyumba. Jameni, usiku na mchana ni sawa. Harufu anatoa kama maiti, haungekula na mimi kwa nyumba. Tunafunga yeye kwa rumu yake ili akula ama asikula, hatutaki kujua. Tulisema na mume wangu siku moja tulale tuamuka, amenyoroka, amekufa, tupumzike mateso. Hakufa. Tukasema je, situjaribu madawa kienyeji? Tulienda madawa za kienyeji ya kuchemsha. Tulichemsha dawa ya kienyeji, sio sukari, ni kali. Shalini alikuwa anakunywa lita 10 kwa siku 3. Unamuweka viboko maana haipiti kwa koo, lakini alikunywa. Hii haikusaidia mtoto. Tulipewa mpaka ile unaweka yeye kama unatengeneza kama chapati, kisha unabandika kwa ngozi, uking'oa inakuja na nyama. Haikumsaidia. Baada ya hiyo tulikuja ya pilipili. Pilipili umeongeza na ndula ndula, umegonga gonga, unamwagia ipite kwa mwili. Mtoto anapiga nduru, anapiringika. Haikumsaidia. Tulimpaka nyanya. Wewe ulikuwa unanunua nyanya ya chakula, yangu ni ya kusugua mtoto 100 kwa siku. Haikuweza kumsaidia. Jameni, mwisho wa mwanadamu iko. Ukifika mahali unasema mtu akufa apumzike. Tulifikia hiyo kiwango. Unanyima mtoto chakula akufe njaa. Maana ya ni nini? Unamshughulikia na aponi. Oh, alilia kwa uchungu. Babaka alinoa panga vizuri. Jameni, ukiona mgonjwa umpende tu. Jinsi hata nabii mkuu wa Mungu amesema, sasa tunawekewa tarehe ya kuwasanya, tuwalete, tusikatae jameni. Sababu Shalini alikosa rafiki. Mandugu zake hawakumpenda. Hakuna rafiki alikuwa na yeye. Mama yake ni adui, baba ni adui, kuna mtu anamkaribia. Inzi ilikuwa rafiki yake, inamkula nyama, maana inatoa uzaa, ikaa inamkula. Haikuwa rahisi. Tulifika mahali kumkata akufe. Oh, alilia kwa uchungu. Kifo sio rahisi jameni. Mtoto mdogo kukwambia mama unisamee, haikuwa rahisi.
Mimi nilikuwa nahudumia watoto waliomkaribisha nabii. Aliletwa kwa lile hema, uvundo ule ungeona haungestahimili. Kweli Mungu ni mkuu. Tunamshukuru na kumtukuza Mungu wa nabii.